Naombeni hata hii riziki tunayoomba Mwenyezi Mungu. Mimi nimekwenda hija si kwamba nina fedha nyingi kiasi gani, hapana. Ni ile fedha nilikuwa najinyima nyima tu. Ni sawa na mtu mwingine yeyote tu hapa. Ni moyo. Mwenyezi Mungu akikuita basi hata kama utakuwa na mamilioni mia ngapi, kama Mungu bado hajakuita huwezi kwenda. Lakini mimi nasema naombea Mwenyezi Mungu wale wote wenye nafuu ya maisha. Tulikuwa na mama mmoja wa pale Kondoa, sijui ni wapi pale Kondoa nadhani. Yule alikuwa akikaanga kaanga nani? Ni wa wapi yule? Yule alikuwa akiuza uza karanga na nini, akaamua hiyo hiyo fedha akadunduliza mpaka akafika. Haka na muuzi nkalanga vya kataha. Jamani sisi Wakodelo? Jamani, naombeni sana jamani, naombeni Mwenyezi Mungu. Kijiji hiki kikiwa na mahujaji wengi, basi na baraka inaongezeka. Na baraka inaongezeka. Lakini cha msingi dawa ni kupendana, ni mapenzi. Ni mapenzi. Tusiweke chongo kwenye moyo. Mwenzako akikosea basi muombe msamaha. Na wewe unaoomba usije ukang'ang'ania, kwa sababu una wewe tena uking'ang'ania dhambi itakugeukia wewe. Maanake Muislamu na Muislamu ni kama mwili huu. Kwa hiyo mwenzako akwambia bwana nakuomba radhi nimekukosea, basi msamehe. Ama unankamale urutu. Kwa hiyo kingine ambalo naweza kusema labda ni hayo tu kwa ujumla. Hii taasisi yetu ya Manasiki kama wenyewe walivyosema ina miaka miwili tu, ni miaka midogo sana, lakini mambo yake ni makubwa, ni makubwa sana. Nimetoka hapa katika afya mbaya kama alivyoeleza mkurugenzi hapa, nikiwa na hofu, tena hofu kubwa sana. Hata naongea tukiwa pale kwenye mafunzo bado namwambia mkurugenzi, sasa mimi unavyoniona kweli hali hii tafika. Na ndio maana hata mimi niliweka kikao pale nyumbani, nikatoa hosia kabla, nikajua pengine nisiwezi kurudi. Lakini namshukuru kijana mmoja yupo hapa, Shabani. Huyu ni Mnyaturu. Huyu amenisaidia sana. Kila anapokwenda ananiambia mzee, wewe kaa hapa twende. Huyu. Taasisi hii inatoa mafunzo bure, chakula inakuwa juu yao, usafiri, kila kitu. Yaani tumekwenda ni kama yai. Unalelewa tu kila ukao, mara unaletewa hiki, mara unaletewa hiki. Na vile vile taasisi hii inatembeza maeneo yote yale muhimu. Mimi hapa unavyoniona Mzee Land Rover, sina elimu yoyote kisha. Lakini hii taasisi imenipeleka maeneo ambayo sasa hivi naweza nikaieleza angalau kwa uchache. Hapo ndipo nilipoona hata Qur'ani, ukaambiwa hapa Qur'ani fulani, aya fulani imeshuka hapa kwa sababu hii, aya fulani imeshuka hapa. Wallahi nikaona mbona naanza kuimaliza Qur'ani huku. Kila mahali Qur'ani inaposoma ina eneo lake nimefika. Hapa mtume kapigwa mawe, katoka damu, kafanya msikiti mtume alijenga kama msikiti. Ukakashana kama msikiti, au kale yakaraka jaga wala nani sijui kaija. Kare kwa hao biana swali wasikaswali watu. Ukaambiwa kuna mtu fulani alijigamba yeye akajitolea kumzuia mtume kwamba bana anasema sasa basi mwisho. Sitaki tena mtu aje amsumbue huyu. Lakini wallahi nakwambia umri aliyochukua mtume mpaka kumalizika hii miaka 63, wallahi ni umri wa matatizo makubwa. Labda kupumzika kwake sasa hivi pale kaburini. Lakini katika miaka hii na maeneo yale tuliyotembea, sidhani kama kuna mahali alipumzika. Wapi? Labda kwa Hadija kidogo, wakati alipomuoa akawa anamsafirishia mizigo yake, labda pale kidogo pale ndio nimeona kama amepumzika. Lakini maeneo mengi pale kwenye vita vya Uhudi, vita vya Badri, Vita vya Badri, Mwenyezi Mungu, Mtume alikwenda pigana pale na makafiri, milima yote ni mawe matupu. Lakini Mtume akalalamika, Mwenyezi Mungu, mimi na maaskari wangu hapo wako mia na ngapi? Walikuwa ngapi? 313. Lakini na bahati Mungu hapa mnamalizia. Nasema sasa wangu wako 313, wenzangu wako 1000.
Tawaweza? Siwawezi, ya Rabbi nisaidie. Mwenyezi Mungu akaleta mchanga ukafunika milima kama mingapi? Kama si mitano sita. Vita vilipoanza pale, Mwenyezi Mungu akaleta maaskari elfu ngapi? 5,000. Malaika 5,000. Wale hawakuona kitu. Kila ukienda huku mara mpigo mkuki, mara mshale, mara anayemuua hata muone. Huo mchanga ndio mahali malaika walishuka hapo. Sasa ndugu yangu imamu, unafika pale sasa unaambiwa bwana, huu ndio mchanga ambao malaika wamekuja wakapigana vita vya Badri, na wale waliokufa pale walizikwa pale na wakawekewa uzio. Na vile vile kule Uhud nako hadithi yake ipo, na wale waliokufa pale mmoja wapo ni Saidina nani?
Hamza.
Yule aliyotolewa Hamza. Naambia bwana, huyu ndio Saidina Hamza. Ni mambo makubwa taasisi hii. Kwa kweli nikitaka kueleza naweza kueleza tu, ifaa tukeshiana suru kona na suru katala tu. Mtume amefanya kazi kubwa, kazi kubwa. Kazi kubwa. Hawa wakina huyu aliye nani huyu? Huyu aliyotolewa ini Hamza. Alikuwa amezikwa na wenzake pembeni mwa korongo. Sasa baada ya miaka 30 nadhani mvua ikanyesha, ikawa wamefukuliwa. Lakini hawa wataalamu wenzetu, mimi nasema maneno ya kuambiwa, lakini pamoja na kuona kwamba kuna mmoja alifukuliwa akatoka, akagongo kidogo akatoka damu baada ya miaka 30 akatoka, kwa maana hakuoza. Ndio wakawahamisha pale kwa sababu ya ile hali ya hewa ya yale maji, wakaenda wakawasitiri sehemu nyingine. Sasa ukichukulia hapo, je, Muhammad kama yeye ndio muhusika mpaka leo, ina maana Muhammad anaweza hakufa. Muhammad katimiza tu ule ili kila binadamu afe. Na ndio maana huku tunasoma maulidi tunasema mtume tunaye, mtume tunaye. Wengine wanakataa, mtume wako karibia naye hai. Lakini mbona kule wanafukuliwa na anakutwa na anadamu ni mzima. Lakini sasa mtu mpaka afike peponi si mpaka afe. Eneo basi ikabidi basi wamezikwa hapo Muhammad, akafuata Abubakar, akafuata Umar. Unafika unamsalimia kabisa, salamu alaikum ya Rasulullah. Sasa kuna vitundu pale. Sheikh, sijui mimi nilikuwa mdadisi.
Sawa. Kitundu cha
Kwa rais kwa tete kiwaro. Sijui hata ni gharama kiasi gani kilitumika kujenga ule msikiti. Na pale pale alikozikiwa, na ndio msikiti wake ulikuwa, au sio? Na ndio nyumbani kwake. Amezikiwa nyumbani kwake. Pembeni hivi kuna msikiti hapa nyumbani kwake akazikiwa hapa. Basi ule msikiti wa Madina kuna alama waliweka, kuna rangi kama kijani huku juu. Sasa huo ndio msikiti wake. Baadaye wakapanua kwa kule, wakapanua tena kwa huku, na wakapanua hata kwa nyuma. Basi ukawa wenyewe umekuwa ndani kwa ndani. Ndugu zangu, sijui nisemeje. Kama ni utajiri au sisi huku tunaona hii ndio mali namna hii. Kora weru ahajini mjibu umewekwa nani tairizi. Unatembea kwenye tairizi tu mji mzima. Halafu wewe unapita hivi, kuna mwingine huko anakufuata anasafisha. Ndio watu wanaosafisha mji sijui ni elfu ngapi. Miswala yote inasafishwa huku ya air condition bwana, si raha hiyo, ni kitu kingine. Ukiswali swala hii unalipwa thawabu 1000. Wewe iswali ili mradi, lakini kuna mipaka yake. Ukivuka ule mpaka basi itakuwa tena, lakini ukiwa maeneo yale hapa nje kuna maji ya Zamzam, ndio kuinywa Rajabi Wasaka, unanuia unachotaka. Jamani, mimi nitawachelewesha, lakini na hamu ya kuongea na ndugu zangu. Nafsi naye itasema.